Kwa hiyo baada ya siku ile nikawa nakuja, ila sijawahi kuja Jumapili, nikawa nakuja tu siku za mentorship moja. Lakini kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu sana, kuna mimi nilipokuwa nakaa nikaondoka nikarudi nyumbani. Kwa sababu hata baba na mamangu akaniambia, hebu wewe njoo nyumbani kwanza, kwa sababu nilikuwa siko nimechanganyikiwa, sina utulivu wa akili.
Umechanganyikiwa.
Kwa hiyo nilivyorudi mwezi wa 6 nilirudi nyumbani. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikawa nimekaa pale, mzee wangu mimi kuna nyumba alitaka niiuze, lakini mimi sikuiuza ili nije na nilikwambia ila sikufanya hivyo, nikaachana nayo.
Ukuiuza. Yeah.
Kwa hiyo baada ya muda kama mwezi wa 7 ukanipigia tena picha, naomba nikuone ofisini.
Nikakuita maana kwa unakuja una katika katika.
Nakuja na katika katika. Ukaja ukaniita ofisini, ile siku pia ukanipa.
Jamani, hebu sema mchungaji hakumchoka.
Mchungaji kumchoka
Yeye hapo kaongea tu kirahisi, lakini alikuwa ananichosha. Ila mimi sikuchoka. Twende. Na mimi nikiwachosha msifanyaje? Msinichoke. Tuendelee mtumishi.
Kwa hiyo uliponiita ukanipa maelekezo, ukaniambia usikae ndani, toka. Sasa nikajiuliza mtumishi amejuaje mimi nakaa ndani tusitoki? Anyway, toka.
Nilikuita nitoka.
Hebu usikae ndani, tafuta kitu cha kufanya, kwa sababu unazidi kukaa ndani unazidi yani manake unakaa kwenye chumba hivi, manake yani kama upo gerezani, yani sijui nielezaje unielewe.
Akili.
Kwa baada ya siku ile ndo nikawa nakuja Jumapili, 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 lakini sasa mwanzo mpya umekuja baada ya ibada ilikuwa ya juma la mwisho la mwezi wa 8, kama sikosei tarehe 30 au 31 mwezi wa 8. Ibada ilikuwa ni kudumu kwenye msimu mpya.
Kudumu kwenye msimu mpya.
Sasa mimi hapo ndo mambo yalipobadilika, kwa sababu nalikuwa nakaa ndani. Kwa hiyo baada ya ile ibada, baada ya kutoka tu ile ibada ilikuwa Jumapili, Jumatatu nikaenda kwenye eneo langu ambapo nilikuwa nafanyia kazi mara kwanza, yani kwenye ofisi yangu.
Yeah.
Nikaenda kwenye nyumba, nikaenda kuzungumza nao kana kwamba mimi nina kodi, lakini sikuwa na kodi wala nini, na sikuwa na hela wala nini. Kwa kuna vitu vyangu vilikuwepo, kuna baadhi sehemu nikawa najua zimehifadhiwa, nilivichukua, ndo nilipoanza navyo. Kwa hiyo nimeanza upya.
Wow.
Sasa watu ambao walikuwa wananidai, asilimia nyingi madeni nisha cover cover, yani bado ni wachache, yani manake mpaka Januari takuwa madeni mengi.
Wow. Maana kumeclear madeni mengi sana.
Yani ile kwa sababu dai wengi nisha clear.
Usha clear. Unaona unavyoongea kitajiri?
Nisha clear.
Yaani ku clear, sha clear, yani shalipa.
Kwa hiyo kwa neema ya Mungu mpaka napoingia 2026 naamini sitakuwa na deni lolote.
Hiyo neema ikawe na wewe pia. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kama kuna kitu umekielewa hapo, anasema yeye alipotoka kwenye ile ibada ya msimu mpya.
kwenye msimu mpya.
Kudumu kwenye msimu mpya. Anasema kuanzia pale. Maanake kuna namna ambavyo aliamini kuanzia siku hiyo mpaka leo. Mimi nasema chagua kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya mwenyekiti wa mabilionea. Si tumemaliza mtumishi?
Labda la kuongezea,
Una nini la kuambia vijana? Au kama unataka kuongeza lingine, after tuambie kama una la kuambia vijana.
la kuambia vijana kwa hujanunua gari ya pili. Ulikuwa ni kabla hujanunua gari ya pili.
Kabla sijanunua. Okay.
Ni kabla hujanunua gari ya pili.
Kabla sijanunua. Okay. Kuna maneno yanabidi yanarudiwa.
Nilikuwa mimi
Rudia tena useme kabla.
kabla hujanunua gari ya pili.
Okay, tuendelee na ushuhuda. Hapana hata makofi hamna.
Hiyo ni
Endelea na ushuhuda mtumishi.
kwa hiyo hii ndo siku pekee ambayo nilikuwa nimewahi. Na hiyo siku nilikuwa nadhani nimekaa, nilikuwa nakaa kupenda kukaa hapo alipokaa dada hapo. Na nilipokaa hapo, na nilipofika nalimuomba Mungu, na hiyo siku haikuwa tu kirahisi, kwa sababu nilipofika baada ya kuomba nikaandika vitu vyote ambavyo Mungu anataka nitendee, na niliandika huko kwenye diary. Nikakaa hapo nikavilist vyote, wakati watu wa praise wanaomba, I say sijawahi kukutana na hicho kitu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nilikaa hapo nilikuwa nasikia namna ya kushivi, kushiva, natetemeka, afu nalilia sana.
Kama kutetemeka.
Binafsi sijawahi kulia namna ile, ila siku nalilia sana.
Wow.
Alafu yani
Maana hiyo ni encounter yake na Mungu.
Mungu ametenda kwangu.
Wow.
Mungu ametenda kwangu.
Na kwa kweli napendeza.